Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Songwe, katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wetu wa wilaya ya Ileje na Momba, viongozi wote wa BAKWATA mkoa na wilaya, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya unayekaimu mkoa, viongozi wa kamati ya amani, wawakilishi wa wabunge wetu, nimeambiwa wapo makatibu wa wabunge, wakuu wa sehemu na vitengo vya RS pamoja na taasisi za serikali, wenye makatibu tawala wa wilaya kiongozwa na katibu tawala mwenyeji, wenye viti wa halmashauri za wilaya zetu, wakurugenzi wa halmashauri, waumini wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu waamini, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana jioni ya leo kwa tukio hili muhimu la kushiriki iftari hii ambayo kwa hakika Sheikh wetu wa mkoa pamoja na viongozi wote wa BAKWATA, uwepo wenu pamoja na waamini wote usingefanikiwa, tusingekuwa hapa tukizungumza haya tunayozungumza sasa hivi. Mimi nikushukuru sana wewe binafsi, lakini pia na Waislamu wote na wote ambao tumeshirikiana jioni ya leo kwenye iftar hii kwa kuridhia na kuona umuhimu wa kukaa hapa kufanya pamoja tukio hili muhimu. Nikushukuru sana Sheikh wa mkoa pamoja na uongozi wa BAKWATA. Ndugu zangu, niwaletee salamu za mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilimwambia leo nitakuwa na tukio la iftari ya pamoja jioni. Amenituma salamu zake za dhati kwenu. Ameniambia anawatakia funga njema na baadaye Idi Mbaraka. Ndugu zangu, leo hatujakutana hapa kwa sababu ya hotuba na maneno mengi, na nimshukuru sana shekhe wetu wa mkoa, amenirahisishia sana kazi, na nyinyi mnajua kazi ya viongozi wetu wa dini ni kutunyooshea mienendo yetu, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa toba. Itoshe kusema maneno aliyosema shehe wetu wa mkoa ni maneno ya dhati na maneno muhimu, na mimi nikiongeza maneno mengine hapo nitavuruga yale ya msingi aliyoyasema, hasa aliposisitiza watu kuheshimiana, kila mmoja na imani yake, kila mmoja na dini yake, lakini akasisitiza swala la muhimu sana la watu kufanya unyanyasaji kwa kigezo na kisingizio cha dini. Mimi niongeze, kwa muda mfupi ambao nimekaa kwenye mkoa wa Songwe, nimejifunza mambo kadhaa. Kuna mambo makubwa, na kwa kweli niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya ya kujijengea uchumi, ikiwemo shughuli za maendeleo, kilimo, biashara na mambo mengine ya msingi. Lakini pia mkoa wetu unasifika na mambo fulani ambayo hayatii faraja wala kuvutia.
Nayo nianze na lile alilosisitiza shekhe wetu, lakini takwimu zinaonyesha tuna changamoto kubwa sana, kubwa sana ya uzazi wa watoto wadogo wa kike, watoto ambao kabla ya umri wao kufikia wamekuwa wakiingizwa kwenye majukumu magumu ambayo hawayastahili. Lakini ndugu zangu, mkoa wetu pia unalima na kuzalisha vyakula vingi sana, lakini na wenyewe unasifika kwa udumavu. Sasa sisi ni viongozi, na niwaombe viongozi wenzangu wa dini kiongozwa na shekhe wetu mkuu wa mkoa, jambo hili halivutii wala aliufanyi mkoa wetu kubeba sifa unaostahili. Waombe tuweke msukumo wa kutoa elimu kwa wazazi, kuwawezesha watoto kuwa na makuzi yanayoendana na maadili, lakini pia kuwa na lishe ambayo inawapa uhakika wa kukua sawasawa na kuepukana na changamoto ya udumavu. Ndugu waamini, nirejee kwamba leo sio siku ya hotuba. Sasa hivi kuna watu wanarejea tena kwenye ibada, lakini katibu tawala wa mkoa amesema sijui kuna jambo, sijui jambo gani. Mimi sitaki kwenda huko. Mimi niwahakikishie ushirikiano mkubwa kwa kipindi chote ambacho nitakaa kwenye mkoa huu kuhudumu. Niwahakikishie kwamba mkinialika wote siku ya Idi nitajitahidi kupita nyumba moja baada ya nyingine kuhudhuria huo mwaliko. Uwezo huo ninao, nia ipo ya kutosha, na niwahakikishie sitafanya makosa. Mwisho nirejee kuwashukuru tena, asanteni sana, asalamu alaikum.